Wanafunzi 17 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya ajali ya moto kutokea katika moja ya mabweni ya shule ya Hillside Endarasha nchini Kenya usiku wa kuamkia leo Septemba 6, 2024. Msemaji wa huduma za polisi nchini Kenya, Resila Onyango, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuelekeza kuwa wanafunzi 14 wamejeruhiwa huku hao 17 wamepoteza maisha na wanachunguza sababu na kuchukua hatua zitakazohitajika. Taarifa zaidi imeeleza kuwa wanafunzi 16 walifariki ndani ya bweni, mmoja amefariki wakati akipelekwa hospitali. Aidha, inadaiwa miili mingine inaweza kuongezeka wakati utafutaji ukiendelea. Na huko nchini Uganda, mwanariadha wa Olympic Rebecca Cheptegei amefariki siku chache baada ya kumwagiwa petroli na kuchomwa na moto na mpenzi wake wa zamani. Ripoti iliyowasilishwa na maafisa wa polisi inaarifu kuwa mwanariadha huyo na mpenzi wake wa zamani walikuwa wakizozana kuhusu kipande cha ardhi na kwamba alishambuliwa baada ya kurejea nyumbani kutoka kanisani siku ya Jumapili. Mwanariadha huyo wa mbio za marathon wa Uganda mwenye umri wa miaka 33 alikuwa ameshiriki katika michezo ya Olympic ya Paris ya hivi majuzi nchini Ufaransa. Daktari Owen Minach, kaimu afisa msimamizi katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret, amesema mwanariadha huyo alipata majeraha ya moto yaliyouchoma mwili wake kwa zaidi ya asilimia 80. Rebecca anakuwa mwanamichezo wa tatu maarufu kuuawa nchini Kenya tangu Oktoba 2021.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.